Wasema hadi ni deni, dawa ya deni ni kulipa. Basi tumerejea na mgeni wetu na anajitambulisha. Karibu, naomba ukijitambulisha tena.
Asante tena. Haya, kama nilivyosema hapo awali, kwa majina naitwa Michael Kuria. Mimi roho yangu inampenda Yesu sana, ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na pia ni mhudumu wa kanisa la Kianglikana, uaskofu wa Nairobi. Kwa sasa hivi niko kanisa ninaitwa Mtakatifu Filipo kule mtaa wa Jeriko, ambapo tunahudumu na tunafanya kazi ya Bwana hapo.
Karibu sana. Na labda tukianza mada yetu ya kuhusu uongozi na utawala bora, labda kwa maoni yako ukitufafanulia, unaelewa vipi uongozi na utawala bora?
Asante. Ningependa kusema ya kwamba uongozi ni ile hali ya kuwaleta watu pamoja, kuwakusanya watu, na unapowakusanya unawawezesha. Kwa lugha ya Kimombo tunasema unawaempower. Unapowawezesha unawashawishi sasa na unawapatia maono. Na unapowapatia maono sasa unawasaidia pia kutimiza ile maono. Yeah? So hiyo ni uongozi, ya kwamba unapowaleta watu pamoja, unapowakusanya pamoja, unawashawishi, unawapa maono na unawapatia njia. Unawaambia kwamba hii njia ndio ningependa tufuate ndiposa tuweze kutimiza haya maono. Sawa sawa. Yeyote anayefanya hivyo yeye ni kiongozi. Na ukiangalia hata katika Biblia, Yesu alipokuja aliwachagua wale wafuasi wake 12. Na alipowachagua akawawezesha. Na alipowawezesha akawapatia maono na akawaambia kwamba mimi nitakapoenda nyinyi mtaendelea kufanya nini? Kuhubiri Injili. Na kupitia kwa wale 12 basi Injili imeweza kujaa ulimwengu wote. Kwa hivyo uongozi unaonekana katika familia, uongozi unaonekana katika kanisa, uongozi unaonekana katika community, jamii zetu, na uongozi pia unaonekana katika serikali. Kwa hivyo yoyote ambaye anawaleta watu pamoja, anawawezesha, anawashawishi, anawahimiza kutimiza maono fulani na wanatimiza hayo maono, basi tunaweza sema yule ni kiongozi ama huo ni uongozi. Na si uongozi tu, ni uongozi bora ambapo hauangalii title yako. Unajua kuna wale watu ambao wanaangalia title peke yake. Unaitwa chairman, unaitwa governor. Unaweza pata hizo titles zote, lakini hauna ushawishi, hauna ule uwezo, hauwezeshi watu. Sasa wewe utakuwa tu umekaa kwa kiti. Kuna jamaa mmoja ambaye ameandika vitabu vya uongozi na amesema ya kwamba kwa lugha ya Kimombo, if you think you're leading and nobody is following then you're taking a walk. Anaitwa John Maxwell. Ya kwamba wewe ukifikiria wewe ni kiongozi na uangalie nyuma uone hakuna mtu ambaye anakufuata, wewe unafanya tu matembezi, unatembea. Sawa sawa, hiyo ni uongozi. Haya, la pili umezungumzia utawala. Utawala ndio inakusaidia uwe kiongozi bora, kwa sababu utawala sasa ni ile hali ya kuweka sera na mikakati itakayokusaidia wewe kama kiongozi. Manake katika uongozi kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya kifedha, kuna mambo ya kuwapromote watu, kuna mambo ya ku hire and fire, kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi katika kanisa, katika nchi, katika corporate world, lazima kuwe na mikakati ile ambayo inakusaidia wewe kuongoza. Kwa sababu hivyo lazima ujiulize katika our corporate, tukitaka kuwa employ watu, kuwaleta watu katika kazi, tutatumia mbinu ya, tukitaka kuwaajiri watu tutatumia mbinu zipi? Lazima kwanza tu advertise, tunataka hizi qualification. Ikifika ni kulipa watu mishahara, how are we going to categorize them katika zile job group na mambo kama hayo? Lazima sasa kukuwe na zile sera na ile mikakati. Na sasa ukikosa sera na mikakati na systems na structure, then huo si uongozi, itaanguka chini. Kwa hivyo sasa lazima utawale. Sasa utawala ndio unasaidia uongozi wako kuipeleka direction fulani, sivyo? Sijui kama nimeweza kufafanua difference between utawala na uongozi.
Kabisa. Na pia tukiangalia kuna uongozi wa kanisa, kuna ya serikali, tofauti ni gani?
Tofauti ni kubwa sana, manake sasa unapoongoza kanisa lazima ukuwe na ile wito, lazima ukuwe na mwito. Manake hapa katika kanisa sio kidemokrasia sana, lazima ukuwe umeitwa na Mungu, na lazima ukuwe na roho ya utu, na lazima ukuwe pia na maono. Na utakapokosa haya itakuwa shida. Manake sasa unajua kanisani wewe haujawaleta watu, ni watu wamekuja kwa hisani yao wenyewe, sivyo? Na wamekuja kulisikiza neno la Bwana. Kwa hivyo wewe lazima ukuwe na wito, Umeitwa na Mungu kuwahudumia hawa watu. Wewe sio kiongozi wa kisiasa, wewe sio kiongozi wa biashara, wewe unalinda roho za watu na unawaongoza kwa Mungu. Sasa wewe utawaongoza watu kwa Mungu vipi na hujui huyo Mungu? Lazima ukuwe na uhusiano na Mungu, sivyo? Unajua kama wewe ni kiongozi wa biashara ama ni kiongozi wa kisiasa, sio lazima ukuwe na uhusiano na Mungu. Lakini kwa kanisa lazima ukuwe na uhusiano na Mungu. Usipokuwa na uhusiano na Mungu, itakuwa balaa, itakuwa shida. Sawa sawa. Alafu
Nina swali kwanza.
yes.
Umetaja kuwa uongozi wa kanisa ni wito, na pia umetaja kuwa uongozi wa kanisa lazima ufahamu Mungu.
Yes. Ndio.
Labda utufafanulie kwamba wale wenye kwenye uongozi wa tuseme serikalini kwamba hawafahamu Mungu, au pia labda tukaangalia sio wito.
Yeah.
Nimefikiria uongozi ni wito kwa kila mtu.
Ni wito, lakini sasa kuna wengine ataingia kisiasa kwa sababu yuko na ameangalia kwa roho yake, ameona ya kwamba hii ndio njia ya kujitajirisha.
Anahitaji.
Mwingine ameingia kwa sababu yuko tu na tamaa ya uongozi, anataka tu kuongoza watu. Kuna mwingine anataka kuingia ndio afeel, to lord it over them, asikie yeye ni tajiri, asikie yeye ni boss, sivyo? Lakini ukiangalia ya kanisa ni tofauti kabisa, kwa sababu kanisa kuna vitu ambavyo unahitaji. Unahitaji unyenyekevu, unahitaji kuongelesha watu vizuri, unahitaji kuwaongoza watu bila kuwa force, without coercing them. Lazima uwaongoze pia na tabia yako mwenyewe. Unajua kule katika kisiasa hata utasikia kuna watu wameongea mambo mabaya, lakini bado watu wanawafuata. Kwa kanisa mimi siwezi, kuna mambo siwezi kuyafanya. Kuna jinsi ambavyo siwezi kuongea, siwezi kusimama na niwatusi watu. Lakini tumeona katika uongozi wa kibiashara ama kisiasa, kuna kiongozi atasimama atoe matamshi machafu sana na hata hisi kitu, wajua. Lakini sasa sisi katika kanisa unajiambia ya kwamba jinsi ambavyo ninaongea lazima nimwakilishe Mungu. Jinsi ambavyo ninavyovaa lazima nimwakilishe Mungu. Mawazo yangu na maneno yangu lazima yamwakilishe Mungu. Daudi akasema ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yangu yakupendeze ewe Mungu. Kwa hivyo sisi tumeitwa kumwakilisha Mungu. Ninaposimama pale lazima watu waone Mungu ndani yangu. Sasa wale wa kibiashara ama kisiasa, hao hawajali hayo. Ingawaje wako na mwito wa kisiasa, sana sana hawaangalii mambo ya kiungu sana. Lakini lazima pia niseme, kuna wale wameingia kwa siasa lakini wanamjua Mungu. Wamesema ya kwamba ingawaje niko kwa siasa, najua nafasi hii ni Mungu amenipatia, ndiposa watu waweze kujua hata katika siasa kuna watu ambao wanampenda Mungu na wanaweza fanya siasa safi, wako na sera mzuri, wako na mikakati mzuri, na hapo ndipo wataleta uongozi bora. Kwa mara mingi sana katika Afrika tumesikia watu wakisema ya kwamba politics is a dirty game, ya kwamba siasa ni mchezo mchafu sana. Unajua kwa nini ni mchezo mchafu? Ni kwa sababu tumekubali watu wachafu waingie kule. Sasa tukileta watu wasafi wamjua Mungu, siasa pia itakuwa safi. Na jinsi ya kusafisha siasa hiyo ni kuwaleta viongozi ambao wanamfahamu na pia kumwogopa Mungu.
Utanisamea, nitakuharakisha sana kwa sababu ya muda. Aha. Kuna wengine pia wataja kuwa viongozi, mtu ni mzuri, lakini iwapo anaingia kwenye siasa, kwanza tukiangalia uongozi kwenye siasa, anabadilika. Akihitaji kiti kile, ana ahadi chungu mzima. Tukiangalia kwenye serikali ya sasa hivi, wametaja kuwa serikali ya mama mboga, serikali ya vijana, serikali ya kila mtu, lakini saa hizi mambo yamebadilika. Labda ni nini inabadilisha viongozi kwa jumla wanapoingia kwenye mamlaka?
Swali hilo lako ni nzuri sana. Tumeona viongozi ambao walianza vizuri, wakitaka vyeo, walipiga kampeni, wakatoa ahadi nyingi sana. Wakasema nitatenda hii, nitatenda hii, nitatenda hii. Lakini walipoingia katika serikali ama walipopata vyeo, wakasahau hiyo yote, na wakaanza kufanya mambo yao mengine. Hiyo inaonesha ya kwamba wengine walikuwa waongo. La pili inaonesha ya kwamba wengine hawakukuwa na sera ama mikakati, kwa sababu kupiga kampeni na uongozi, haya ni mambo mawili tofauti. Ya? Alafu la tatu, kuna wengine labda waliingia pale. Sasa alipopata, katika lugha ya Kiingereza kuna saying inasema ya kwamba power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Ya kwamba unapokuwa na nguvu Ni kama inakupotosha. Na unapokuwa pia na nguvu mingi zaidi, inakupotosha pia zaidi. Sasa wengine walipoingia pale uongozini, mtu akaona ya kwamba kuna bajeti kubwa, mtu akaona ya kwamba kuna magari, mtu akaona ya kwamba anaheshimiwa, akienda mahali anasalimiwa na mikono miwili, basi hiyo power ikamuingia kwa kichwa. Na ilipoingia kwa kichwa, ubinafsi ukaingia, akasahau watu. Sasa ni yeye mwenyewe anataka kujitajirisha, amesahau watu, akaingiwa na ubinafsi. Sawa sawa. Na sasa ubinafsi ukishakuingia katika uongozi, basi wewe umeacha uongozi na unaanza kufuata mambo yako. Jambo la pili ambalo ni la kuhuzunisha sana ni ya kwamba ile roho ya tamaa, unaanza kutamani visivyo vyako. Unapata labda kuna bajeti ya kutengeneza barabara, kuna bajeti ya kupatia watoto vitabu, kuna bajeti ya kusaidia ambao hawajiwezi. Sasa wewe unaona hiyo pesa ni mingi sana, na kwa sababu uko na tamaa, unaanza kugawa kidogo kidogo kidogo, unachukua unaweka kwa mfuko, kidogo unachukua unaweka kwa biashara yako. Ndiposa hata katika nchi hii umeona jambo la kuhuzunisha sana. Kuna watu ambao wamechaguliwa kama wawakilishi wa wodi, wengine wamechaguliwa kama MPs, governors, lakini baada ya miaka miwili jamaa amepata pesa, amefungua biashara kila mahali, na ukiangalia mshahara wake is not commensurate to the business ambayo wako nayo. Hiyo inaletwa kwa sababu wamekubali tamaa ya visivyo vyao iwaingie. Kwa hivyo swali lako ni kulijibu mara mbili, ya kwamba walipoingia katika uongozini walikubali ubinafsi waingie, walikubali tamaa waingie, walikubali kusahau ya kwamba wameitwa kuongoza watu. Na hakuna kitu kibaya kama Mungu amekupatia fursa ya kuongoza watu, alafu unaanza kunyanyasa hao watu. Fedha ambazo zimetengwa wachukua waziweka kwa mfuko wako. Biblia imesema ya kwamba afanyaye hivyo amelaaniwa. Ndiposa hata wengi ukiwaangalia, ingawaje wako na mali, wako na pesa, wako na vyeo, wanaishi very frustrated lives, hawana furaha. Manake Biblia imesema ya kwamba hakuna furaha kwa ambaye anatenda maovu, na ni maovu sana kama umepewa fursa na wananchi, umepewa fursa na Mungu, badala ya kuwaongoza wewe sasa unaanza kuwafinyilia chini. Yes.
Na tukiangalia kuna kitu yaita uwazi na uwajibikaji, mara nyingi kwenye sekta ya serikali inakosekana. Je, kanisa linahakikisha vipi uwazi na uwajibikaji kwenye uongozi lake?
Asante. La kwanza ni lazima tunaishi katika kizazi tunasema ya kwamba lazima tuambiane ukweli. Na kanisa liko na jukumu ya kusema ukweli. Likiona ya kwamba kuna mambo ambayo serikali inafanya, lazima tuambiane ukweli. Na ningependa kusema hivi, nashukuru kanisa sana ya kwamba kuna hii maneno ya SHA ambayo ililetwa na serikali. Wakati mwingi sana wananchi ndio walikuwa wanasema hii SHA haifanyi kazi. Nimeenda hospitalini, nilipokuwa ninatoka nimejaribu kuweka zile details zangu, imekataa kunilipia. Basi wananchi wakaanza kusema, sisi tumelipa lakini tukienda kwa hospitali haitusaidii. Lakini serikali ikaendelea kusema hapana, hii inafanya kazi, hii inafanya kazi. Kanisa ikasimama ikasema serikali lazima mtembee kwa mwangaza, hii kitu haifanyi kazi. Manake sasa washirika hawa wengine ni wetu na wanakuja kutuambia mtu anapokosa kulipiwa pesa za hospitali anakuja kwetu kanisani, anasema sasa mimi sina pesa, kanisa inisaidie na pesa, kanisa ilianze kunichangia pesa. Na sisi tunamuuliza uko na SHA haifanyi kazi. Sasa sisi tunachukua jukumu hilo kuikemea serikali kwa upendo, kuambia ya kwamba hapa kuko na gap, na hatusemi maneno yetu tu, tuko na ushahidi ya kwamba hawa watu tuko na ushahidi walienda hospitali fulani na haiwezi kulipwa. Kwa miezi mingi sana serikali ilikuwa imekataa, mpaka wakati wa mwisho wakasimama wakasema enyewe tumeona ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambapo haijakuwa ikienda salama, na wakasema hapo kanisa imekuwa vindicated. Number 2, lazima pia kanisa iendelee kuongea na kuambia serikali katika mambo yote ambayo mnafanya ambayo inahusisha wananchi, lazima wananchi waambiwe. Lazima wananchi waambie kupitia kwa mitandao ya kijamii, Lazima wananchi waambiwe katika baraza, lazima wananchi waambiwe katika zile nyumba kumi, lazima wananchi waambiwe kwa gazette notice, kwa magazeti na mambo kama hayo. Kwa sababu kama jambo ni lizuri, then hauna sababu ya kuficha, na hakuna kitu kizuri hata katika maisha yako kutembea katika mwangaza. Na ninafikiria serikali, kanisa pia tumekuwa katika kiti cha mbele kuambia serikali chochote mtakachokifanya ifanyeni kwa mwangaza, kuweni wazi, ileteni kwa meza, tuiangalie, we debate, kama ni mzuri tunaendelea sawa. Lakini kama serikali inaficha, bado pia tuko na jukumu la kuikemea serikali na tuambie hapana. Na tuko pia na jukumu la kuambia wananchi ambao pia ni washirika wetu ya kwamba kama serikali imesema ya kwamba haitaweka wazi mambo haya, basi msifuate. Ndio.
Na tuje, kuna mambo yanaita matumizi mabaya ya mamlaka pamoja na matumizi mabaya ya rasilimali, na mara nyingi twaona kama ufisadi ikiwa mojawapo. Labda kanisa, iwapo mambo kama yale yakijitokeza kwenye kanisa yashughulikia vipi kama viongozi, na pia kwenye serikali wanafaa kushughulikiwa vipi?
Jambo la kwanza ni ya kwamba kuna ule uhusiano wa kanisa na serikali. Na wakati wowote ambapo tunaona serikali imepotea njia, basi tuko na jukumu ya kuambia serikali kuna mambo ambayo hatutakubaliana nayo. Na jambo la kwanza ni kwenda kwa wale ambao wametwikwa jukumu na wananchi ya kutengeneza sheria, kwa sababu nchi ya Kenya inaongozwa na sheria. Kuna wale watu wa kutunga sheria na tuko na parliament, sijui parliament, bunge. Wale wa bunge ndio wamepewa mamlaka na katiba, wamepewa mamlaka na wananchi, wamepewa mamlaka na serikali ya kutengeneza sheria. Kwa hivyo lazima tuwakumbushe ya kwamba lazima mtengeneze sheria ambazo zitahakikisha ya kwamba hakuna kuharibu mali ya wananchi. Na lazima tuseme ya kwamba atakayepatikana amefuja mali ama ameiba mali, lazima tuwe na sheria ya kumwadhibu vizuri sana, ndiposa iwe funzo kwake na kwa watu wengine. Kama lazima tuseme hivi, tutunge sheria ambayo unasema ukipatikana umeiba pesa za umma, number 1, ufungwe. Utakapofungwa ulipe hiyo pesa. Na utakapolipa hiyo pesa, basi tutunge sheria ingine useme wewe hautapewa nafasi ya kuwaongoza watu tena, kwa sababu ulishapewa hiyo nafasi na umeiharibu. You've blown the opportunity. Lakini sasa shida inatokea wale watu ambao tunachagua wakifika pale hawataki kutunga sheria kama hizo. Maanake sasa wanajua watakuwa wa kwanza, kuwa affected na sheria hizo. Ndiposa sasa tunaambia wananchi, hata katika kuchagua wale watu ambao wanatunga sheria, tutafute watu ambao wako na utu, tutafute watu ambao wako na maono, tutafute watu ambao wanapenda nchi yao. Shida ambayo tuko nayo kubwa ni ya kwamba tuko na viongozi ambao hawaweki nchi mbele. Wameweka tu matakwa yao mbele, wameweka tumbo zao, wameweka mahitaji yao mbele. Na ukiona popote, aidha ni kanisani ama kwa kibiashara ama kwa kisiasa, yoyote atakayejiweka mbele, hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba huyu mtu ni mfisadi. Na I think tunafaa pia tuanze kuangalia, kuna hii kampuni ambayo inaitwa Transparency International, ambayo inaangalia maswali ya ufisadi. Na ukiangalia wakati mwingi wanaangalia yale mashirika ambayo ni corrupt kabisa, ufisadi kabisa. Na saa ingine wanatuambia wale watu wafisadi kabisa ni polisi, wale watu wafisadi kabisa ni wabunge. Miaka kama 5 iliyopita hivi walikuwa wamesema ya kwamba ufisadi mwingi unaanzia katika ofisi ya rais. Na rais ambaye alistaafu ulimuona akisimama kwa uchungu mwingi sana akisema ya kwamba imebainika ya kwamba katika ofisi yake, kuna ule ufisadi mwingi, kwa sababu sasa watu anaenda na zile badge, anasema mimi nimetoka kwa ofisi ya rais, basi lazima mnipatie hii tenda, lazima mnipatie hii tenda, lazima mnipatie hii tenda. Unapata? Na hiyo sasa inaleta ufisadi zaidi na zaidi. Ndiposa tunaambia watu hata kule inaanzia na wale watu ambao tunachagua. Tukichagua watu wafisadi, tutakuwa na nchi fisadi. Tukichagua pia watu wasafi, tutakuwa na siasa safi na Kenya itaweza kuendelea mbele.
Nani wa kulaumiwa? Wapigaji kura, waliochagua ama waliochaguliwa?
Kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Kila mtu achaguliwe. Na labda tukiendelea, tuko na sekunde chache. Je, kanisa linapaswa kuchukua nafasi gani katika kutetea utawala bora katika taasisi za umma?
La kwanza ni kufundisha watu uongozi na utawala unamaanisha nini. Nimegundua ya kwamba kuna watu wengi wako tu kwa uongozini lakini hajui uongozi ni nini. Hana maono, hana sera, hana mikakati. Lazima sasa kanisa tukue na forums ambazo tutakumbusha watu uongozi ni nini. Uongozi bora ni nini? Sio bora uongozi, hatutaki tu bora uongozi, tunataka uongozi bora. Na lazima watu wafundishwe wakianza kukua wadogo. Namba 2, lazima pia watu wafunzwe kuwa na maadili mema. Na maadili mema ni vile unazungumzia watu, unyenyekevu, kukosa tamaa, uambie tu mtu unaridhika, sawa sawa. Alafu la tatu pia ni kuhakikisha ya kwamba hata katika nafasi hizo za uongozi lazima tuhakikishe ya kwamba katika kila sekta kanisa limewakilishwa. Serikali haifai kuwafungia watu wa kanisa. Kuna watu kanisa likijaribu kuongea wanawaambia makasisi na maaskofu ati tuachieni siasa. Na ningependa kuwaambia, sijui kamera yangu ni ipi, ya kwamba siasa is very sacred, kuachiwa wanasiasa. Hatuwezi kuachia. Ukiachia siasa kwa wanasiasa peke yake, nchi hii itaenda kwa mbwa. It will be thrown into the dogs. Lakini sasa for there to be sanity, kukuwe na usafi, lazima sasa katika kile sekta tukuwe hata na viongozi wa kanisa. Katika uwakilishi wa IEBC lazima kuwe na kanisa iwakilishwe. Katika wizara zote lazima kukuwe na kanisa iwakilishwe. Ukiangalia sasa mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu, ningependa kusema sasa hivi ni kama kanisa ndio opposition. Because sasa kuna watu wanaongea maneno ya broad-based government. Na broad-based government ni ile serikali ambayo iko wameamua kuchukua watu wa opposition. Nimesahau opposition inaitwa upinzani. Wakachukua watu wa upinzani wakaingiza kwa serikali. Haya, fahamu haya, wameingia kwa serikali ilhali kila siku wanasema hatupo serikalini. Sasa kujaza hiyo pengo, lazima kanisa sasa isimame ifanye kazi ya upinzani, na tutaifanya vizuri sana.
Labda tukimalizia kabisa maneno yako ya mwisho, pia labda ushauri wako, hasa mara nyingi wajua viongozi ndio walaumiwa, lakini hilali wanaolaumiwa pia wale wanaochagua, na pia bora kwamba mara nyingi watu wasema, je, tungepata viongozi wa serikali ama wale walipo kwenye serikali kama viongozi wa kanisa? Na pia mara nyingi wasema kwamba hasa tukipa mfano wa mara nyingi kanisa wanapochagua viongozi, kama kuna askofu, padri, nini, mara nyingi hakuna uchaguzi, unapata tu kuna viongozi bila mavurugano, bila mambo yote. Ushauri wako tukimaliza na hayo kwa sekunde moja.
Okay, ushauri wangu ni hivi ya kwamba inapofika wakati wa kuchagua viongozi, lazima tuchague viongozi ambao wako na utu, viongozi ambao wako na ujuzi, viongozi ambao wako na maono. Mtu mmoja alisema ya kwamba a people are as good as their leaders, na everything rises and falls on leadership. Tunapochagua watu lazima tusichague kwa misingi ya kikabila. Tusichague kwa ile hali ya popularity. Eti huyu ndiye anazungumza zaidi, huyu ndio yuko na sauti kubwa. La, lazima tuangalie, je, yuko na ujuzi wa kuongoza, yuko na utu, yuko na roho. Sawa sawa. Na hiyo ndio imekosekana katika nchi yetu kwa muda mwingi sana. La pili ni ya kwamba lazima tudumishe amani. Mungu ametupatia nchi ambayo ni mzuri sana. Bila amani hata maendeleo ikiwa itakuwa ni duni sana. Na la mwisho ni kuwahimiza viongozi. Mungu atakapokupatia nafasi ya kuongoza, ongoza vyema, penda watu, usiibe mali, na ujue ya kwamba hautakuwa uongozini milele. Itafika wakati utaondoka, na siku ya kiyama sisi sote tutasimama mbele za Mungu na atakwambia, nilikufanya uwe rais, nilikufanya uwe gavana, ulifanya nini na nafasi hiyo ambayo nilikupatia? Na la mwisho kabisa ni ya kwamba Mungu anapokupatia nafasi ya kuongoza ni kwa kufanya maisha ya watu iwe bora.
Kuwatoa watu kwa maisha duni na kuwaweka maisha yao juu. Uongozi is all about kubadilisha maisha ya watu. Asante.
Asante sana, shukran kwa muda wako. Tungependa kuendelea tena tena, lakini muda hainiruhusu, naomba nikamilishe. Shukran kwa kuwa nami mpendwa mtazamaji wa runinga ya Capuchin. Wanasema yaliyo na mwanzo halikosi mwisho. Tunafika tamati ya makala maalum uongozi na utawala bora, na bila shaka tumesikia kasisi ameweza kutuelezea zaidi hasa tofauti ya uongozi wa serikali na kanisa, ambapo amesema kwenye serikali, kwenye kanisa amesema kuna wito na pia kujituma na utu mcha Mungu, na pia ametaja kuwa uwe na kama kiongozi bora na ama mwenye utawala bora ni lazima uwe na utu mahoni pia. Na pia ametaja kuwa kiongozi sio kiongozi tu bora, ni kiongozi bora, sio ubora kiongozi. Na basi labda kabla niondoke niweze kusoma tu chache wanaotufuata kwa njia ya mtandao. Ninaye hapa Fufi Emushi na mmoja hapa asema shukrani kasisi kwa kuinjilisha kupitia runinga ya Capuchin. Shukran kwa kuwa nami. Jina langu ni Arbe Bonaya na nimekuwa naye Kasisi Michael Kuria, kiongozi wa kanisa la Kianglikana. Shukran kwa muda wako. Asante, shukran.